Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Martin Msonda Msuha, mbunge wa Mbinga Vijijini.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupata nafasi ya mwisho kuuliza swali la mwisho kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wakulima wa kahawa wilayani Mbinga, naomba swali namba 53 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Martin Msonda Msuha, mbunge wa Mbinga, swali lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa serikali wa kuwapelekea wakulima wa Mbinga mbegu mpya ili kuinua uzalishaji ni kwa kutekeleza mpango mkakati wa kuendeleza zao la kahawa kwa miaka 10 kwa maana 2011 hadi 2021. Katika mpango huo, utafiti na usambazaji wa miche bora ili kuondokana na miche yenye tija duni na iliyozeeka ni mojawapo ya kipaumbele. Utekelezaji wake unafanyika kwa kushirikiana na wadau hususan Tanzania Coffee Research Institute TACRI. Kituo cha utafiti na uzalishaji miche cha Ugano kilichoko wilayani Mbinga katika mwaka 2016-17 kilizalisha na kusambaza miche bora ya kahawa 270,869 na kazi inaendelea. Aidha, mfuko wa maendeleo ya kahawa Tanzania Coffee Development Fund umefadhili na kupunguza bei kutoka shilingi 300 kwa mche mmoja hadi shilingi 150 kwa vituo vyote nchini vilivyoko chini ya TACRI ili miche hiyo isambae kwa kasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnada wa kahawa huendeshwa kwa mujibu wa sheria ya kahawa namba 23 ya mwaka 2001. Serikali haina mpango wa kuanzisha soko la mnada wa kahawa Mbinga au mahali pengine nchini kwa sababu uwepo wa miundombinu ya mashine ya kielektroniki ya kuendesha mnada iliyopo Moshi, maabara ya kuonjea kahawa, wataalamu wa kuendesha mnada huo, gharama za mnunuzi ambapo atalazimika kwenda katika kila mnada kama utawekwa kila mahali ambapo kahawa inazalishwa. Uzoefu unaonyesha kuwa nchi nyingi duniani huweka mnada sehemu moja tu ili kurahisisha uendeshaji. Aidha, tangu kuanzishwa kwake kabla ya uhuru, mnada uliokwa Moshi kwa kuwa ndiko kulikuwa na wanunuzi na biashara ukilinganisha na maeneo kama Kagera, ingawa uzalishaji unafikia hadi asilimia 40 ya nchi nzima. Mnada unauza kahawa ikiwa kwenye maeneo ya uzalishaji, kwa mfano kule Mbinga na Mbeya na kadhalika. Kinachopelekwa Moshi ni sampuli tu kwa ajili ya uonjaji. Aidha, serikali imeanzisha soko la bidhaa Commodity Exchange ili kupunguza gharama za uendeshaji wa masoko ya mazao ikiwemo kahawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kifungu namba 29(2) cha kanuni za kahawa 2013, ni kosa kwa mtu yoyote kununua matunda ya kahawa ripe cherry. Kwa hiyo serikali inakataza biashara ya kahawa mbichi. Naomba nitoe agizo kwa mkuu wa wilaya ya Mbinga na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wote kwa pamoja na wahusika wengineo wote kwamba hairuhusiwi kabisa uuzaji wa kahawa mbichi.
Mheshimiwa Martin.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri sana ya serikali, nayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa jambo mojawapo linaloyumbisha uzalishaji wa kahawa hususan Mbinga ni kutokuwa na bei ya uhakika mwaka hadi mwaka. Je, serikali haioni umuhimu wa kuanzisha mfuko wa kuimarisha bei ya mazao hususan kahawa? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kuambatana na mimi baada ya mkutano huu ili akajionee mwenyewe ni jinsi gani utekelezaji na usambazaji wa miche mipya ya kahawa unavyofanyika na kituo cha TACRI Ugano kama ilivyojibiwa kwenye swali la msingi. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge wa Mbinga kama ifuatavyo. Awali ya yote, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo kwa jinsi ambavyo anafuatilia kwa ukaribu sana sana katika zao zima hili la kahawa katika jimbo lake.
Lakini nikija katika swali lake la A, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba sisi kama wizara kupitia Bodi ya Kahawa tunatoa bei elekezi kwa wakulima wale wadogo wadogo wote, kwa maana ya kwamba farm gate market, kwamba wawe wanapata bei elekezi kupitia njia ya mtandao wa simu. Lakini vile vile tumegundua kwamba njia hii ya mtandao wa simu, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko more effective ukilinganisha kwamba kutokana na ile minada mingine. Lakini hii tunaifanya kila wiki. Na lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe rai hata kwa wakulima wale wadogo wadogo wote katika mashamba kwamba wanapaswa wazingatie sana ubora wa zao hili la kahawa. Lakini lingine vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, Moshi ambako tunafanya mnada huu, mnada kule Moshi hatuwezi tukafanya kwa bei elekezi kwa sababu mnada wa kule unategemea sana soko la dunia, na kwa maana hiyo soko la dunia inategemea na wakati wa ile market price iliyoko wakati huo. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni mwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba niko tayari kuongozana naye kwenda kujithibitishia zao la kahawa. Asante.